Friji Bovu.
Yes.
Salama salama.
Salama ndugu yangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Heri.
Heri ndugu yangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Leo chungu cha ngapi ndugu yangu?
Hichi chungu cha sita leo.
Saumu vipi? Saumu.
Swaumu alhamdulillah, swaumu ni safi.
Safi. Mnaenda nao vizuri.
Ukiangalia na hali ya hewa pia ina support hilo.
Hali ya hewa ina support. Sio ndo inawapiga sana.
Kwa sababu jua kidogo linapungua kimvua mvua kidogo inakuwa umwagi sana jasho.
Umagi sana jua jasho. Yes. Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Yes.
Friji Bovu bwana, ukiangalia dabi inakaribia. Simba wamecheza michezo miwili baada ya kumaliza mashindano au kutolewa kwenye makundi kule klabu bingwa, na Yanga hivyo vivyo vivyo, ambapo Simba amecheza na Tanzania Prison akapata pointi 3, akacheza na Dodoma jana wamedraw akaambulia pointi 1. Kwa hiyo kwenye mechi zake mbili kapata pointi 4. Yanga yeye kachukua pointi 6 zote kwa Namungo, alishinda goli 1 na jana akampiga JKT goli 5. Sasa hizi mechi mbili zinatoa taswira gani kuelekea dabi?
Yeah, mechi mbili hizi ambazo wamecheza mbili mbili zina taswira nzuri. Timu moja ina winning mentality kwamba tayari ameshinda mechi zake vizuri kabisa, anaenda akiwa tayari ana ushindi, ana pointi zake 6 katika mechi mbili. Kwa hiyo yeye tayari ana ile test ya ushindi. Lakini Simba Sports Club anaenda kwenye dabi yeye kwamba ameshadondosha alama 2, ameambulia pointi 4 katika mechi mbili. Kwa hiyo yeye anaenda akiwa ameinamisha kichwa akitaka kunyanyuka kupitia mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo Simba yeye ndo anapaswa kuchukulia hii mechi kwa ukubwa na kwa serious, kwa sababu ukiangalia kwenye takwimu na msimamo jinsi ulivyo, Yanga tayari wanaongoza wakiwa na pointi 28, Simba na 23 mara baada ya jana, kwa maana kuna pointi 5 ambazo Yanga anatamba nazo pale, na ili Simba afanye vizuri amsogelee Yanga na aingie kwenye resi za ubingwa, it means kwamba anapaswa kwenda kudabo kucheza mara tatu yake aliyocheza dhidi ya Dodoma Jiji aweze kupata ushindi dhidi ya Yanga ili afikishe pointi zake 25 ambazo atafikisha 26 atakuwa anamdai Yanga pointi 2 tu. Kwa hiyo hizi pointi ambazo Yanga anazo anatamba kwa sababu tayari yuko pale juu, yuko comfortable. Yuko comfortable kabisa kwamba nimecheza mechi zangu mbili nimeshinda vizuri kabisa, flexible. Alafu anamwangalia yule jamaa amefanya nini, yule jamaa kadondosha. Yule aliyodondosha anaingia akiwa kwanza ana pressure, amedondosha mechi. Pili anaingia kwamba anataka akasawazishe, kafungwa mara 6 mfululizo. Tatu, Yanga amechukua ubingwa mara nyingi, mara 4 mfululizo mbele yake. Kwa kuna vitu vingi Simba anaenda kuvifanya. Kwanza kupunguza gap la points ambazo zipo tayari 28 kwa 23. Pili, anatakiwa akafute uteja wa kufungwa mara kwa mara. Nne, anatakiwa sasa akapambane kuhakikisha anamfunga Yanga Afrika ili kuingia kwenye race zenyewe za ubingwa. Yaani kusema kweli, Yanga bado ana nafasi kubwa. Nimeangalia jana mechi dhidi ya JKT Tanzania. Hakuna mtu aliyotegemea JKT angefungwa goli 5.
Goli 5, Depu kaingia kambani kama kawaida.
Kama kawaida. Depu anafunga tu anavyojisikia. Hakuna mtu aliyotarajia hiyo kwamba eti mimi binafsi niliojiwa, mlinioji hapa nikasema moja ya timu ambayo itampa Yanga changamoto challenge ni JKT Tanzania, na hata kama Yanga atashinda, lakini Yanga ataondoka na majeruhi kwa sababu JKT ni timu ambayo inagonga sana, wachezaji wake wanagonga sana.
Na ukasema kwamba kocha Ahmed Ally amekuwa mzuri sana.
Amekuwa mzuri sana Ahmad Ally, anawajua vizuri sana Yanga Afrika. Na nilisema, lakini nilichokiona jana JKT walivyocheza ni tofauti na JKT ninayojua mimi. Unajua watu wengi wanaweza wakasema Yanga jana ameshinda goli 5 nini anafurahia, lakini watazame na JKT walivyocheza. Je, walimpa Yanga mechi? Na hata kocha ulimsikiliza anakuambia kabisa kwamba hakupata ile kitu ambacho anakihitaji kocha wa Yanga, kwamba mpira waliocheza sio kwa level ile ambayo walitegemea, wamecheza kawaida. Yaani JKT jana amecheza kama ambavyo Yanga anacheza na Mashujaa. JKT jana amecheza kama anacheza na KMC. JKT jana amecheza kama na Kagera Sugar. JKT amecheza kama anacheza na Biashara. Yaani amecheza normal na alikuwa anajaribu kupishana na Yanga, yani kawaida. Kwa hiyo Yanga ameshinda goli 5. Unaweza kusema ni quality yao, lakini mara ya mwisho Yanga kumfunga JKT goli 5 ni lini? Kwa hiyo utaona Young Africans wameshinda, lakini hawajapata upinzani kwa siku ya jana. Yaani hawajapata mechi ambayo inaweza ikampa test kwenye dabi. Mechi ya Dodoma na Simba ndio mechi ambayo inampa mtu test kwenye dabi.
Kwamba watu kweli nginja nginja, man to man, mguu wa shingo mguu wa roho kweli kweli. Ile ndio inakupa nishati kwamba okay, naenda kwenye dabi, nimeonyesha hawajanifunga na kweli sijawafunga wao, lakini wamenipa game tough. Na ndio maana mara nyingi Simba pia anafanya vizuri kimataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakutana na upinzani wa hali ya juu. Dodoma anatengewa mzigo mkubwa bana, unawekewa mzigo, ukishinda kuna mzigo huu, ukidraw kuna mzigo huu. Wachezaji wanang'ata meno kweli kweli, vita vita kweli kweli. Kama Waarabu wanapoteza muda, mara wameanguka we machela, wamenyanyuka, ili mradi tu muda usogee. Lakini Young Africans amepishana JKT, wamepishana JKT wanawaachia. Yaani paka Shehana anafunga mita 23. Hakuna mtu akuweka hata mguu. Anakuja kufunga depu kwa kichwa free header. Hakuna hata mtu alomtikisa pale. Anakuja kupita Zimbwe, anakuja kufunga Dube, yani very flexible.
Dube.
So JKT wao ndo watuambie kiwango walichocheza jana ni cha kwao, ndo JKT tunawajua sisi.
Kule kule Dodoma walikuwa wanaimba bwana, wameshanunua huko Dar. Sasa sijui kina nani wamenunuliwa hao.
Yaani Simba anacheza na Dodoma Dodoma, lakini mashabiki wanasema tayari Dodoma walishanunuliwa, yaani tayari kuna mzigo ulishawekwa.
Wameshanunuliwa.
Of course ukiangalia Dodoma Jiji wamekuwa na upinzani na Simba mechi nyingi sana tangu Dodoma inazaliwa. Kipindi kile ilikuwa hajajanjaruka bado, lakini the way jinsi ambavyo Yanga wameingia pa GSM wameingia, alafu ukiangalia pia Mheshimiwa Anthony Mavunde yuko pale Yanga Afrika, na yeye mara nyingi anaisupport Yanga, alafu ndo mlezi wa Dodoma Jiji. Utaona namna ambavyo nguvu ni kubwa, msukumo ni mkubwa sana. Dodoma, you must win this game. Kama hujaweza basi hakikisha walau tunapata isare. Ni kitu kizuri kwa sababu mara zote Simba tunafahamu hata Dodoma Jiji akiwekewa mzigo kiasi gani, Simba alikuwa anashinda, iwe goli moja iwe goli mbili. Sababu Simba ameshinda goli tatu, akashinda goli mbili, akashinda goli moja, akashinda goli moja, awamu akatoka sare. Last season Simba naye alikamatwa hivi hivi dhidi ya Fadlu Davids. Simba ilikuwa kina Jean Charles Ahoua, dakika za jioni wanapata penati, Ahoua ndo anafunga. Lakini Mecky Maxime alilalamika sana kwamba penati haikuwa yenyewe, ingawa Simba alibanwa, lakini dakika za jioni akafunga. Lakini Simba jana alichokosa, kapambana sana, kacheza mpira mwingi sana. Issue ni kuweka mpira kambani. Kwa hiyo goalkeeper wa Dodoma Jiji lazima umpe credit zake Daniel Mgore, kwa sababu alipunch mipira mingi sana, alipangua. Ni kweli kuna kitu alikuwa anachimba na anachomoa au anafukia, lakini mimi siamini katika hivyo vitu kwa sababu hayo ni masuala mengine ya kiimani potofu. Lakini kingine ni kwamba ni kuwahadaa pia wapinzani, kwa sababu Simba kama angetuliza akili ile game alikuwa anaimaliza. Just imagine wewe unafahamu kabisa nje ya uwanja tayari hawa jamaa wana msukumo mkubwa, wamepewa support ya kutosha na pande zote mbili, watu wameweka nguvu kwenye hiyo mechi. Wewe unapata nafasi unazichezea, unapopata nafasi tumia, kwa sababu hizo nafasi hazitokei tena. Mfano Joseph Loemba jana anawekewa pasi na Mwamba wa Lusaka, kipindi cha kwanza goli la kaskazini kule, yeye na kipa Daniel Mgore yule pale ashasogea, alipaswa kuchop tu ule mpira, yeye akampigia kistaa tu pap, jamaa akaupancha akaondoka. Baadaye Joseph Loemba tena anawekewa mpira na Anicet Oura, anageuka pale tayari ameshawatawanya. Mgore amekaa kwenye engo hii, angechopu tu angepiga hata kule upande wa mbavu ya kushoto, akapiga pale pale, jamaa akaweka mkono akapunch. Kwa hiyo ina maana Joseph Loemba jana kawagharimu Simba. Ni kweli alicheza vizuri, lakini tayari ameshaona test. Hawa jamaa wanafika maungoni, hawa jamaa wanacheza man to man, nginja nginja, wanakamia mechi, mguu wa shingo mguu wa roho.
Wanakamia.
Mimi napata chance, why nisiitumie? Kwa hiyo Joseph Loemba kuna nafasi zake mbili alizipoteza. Selemani Mwalimu alipoteza nafasi, lakini pia hata huyu nani Anicet Oura naye alipata nafasi. Kwa kuna nafasi ambazo Kagoma, kuna muda Chama alipiga Kapombe akazuia. Kapombe ulifuata nini pale? Yaani Kapombe huko huko umeingia hadi ndani ya box. Chama ameshawapindua watu, anamwaga pale, watu wanapoteana, Kapombe akazuia. Inamkuta Kagoma.
Kagoma anakuja kubutua.
Kagoma yuko nje ya box pale, anakuja anabutua, utawalaumu Dodoma. Kama nafasi Simba alizipata, walishindwa kuzitumia. Kama angetumia hizo nafasi, leo Simba angekuwa anasifiwa kwamba amecheza na timu ngumu, timu ambayo watu wameweka pesa, timu ambayo kuna msukumo mkubwa na huko nje kila mtu anaisupport. Lakini leo hii wanazungumza sababu amepata suluhu ya bila bila ambayo inawaondoa kabisa kwenye race, kwa sababu ukiachwa na Yanga pointi 5 bro, ni pointi nyingi sana. Wale jamaa wana winning mentality, wana wachezaji wengi, wana wachezaji wenye ubora, halafu tayari nje ya uwanja wanakuwin kila siku. GSM ukienda kumoja aongee kitu anasema Yanga bingwa. Wewe unajua anasema Yanga bingwa. Anajiamini kwenye ligi, yeye ameshakamata. Amekamata nje na ndani, kwa maana nje anajua namna ya kucheza, ndani anajua namna ya kucheza.
Lakini kuna nafasi ya kujitetea hapo Machi mosi Zanzibar pale.
Simba hii mechi Yanga wasichukulie tu poa poa nao wakasema Simba ametoka sare na Dodoma Jiji, Simba wa kawaida, Simba nimeshamburuza sana na nini, lakini wanapaswa kujua Simba wanaocheza naye sio Simba ile waliocheza nayo miaka iliyopita, sio Simba waliowaburuza wanavyojisikia, anapiga tano, sio anapiga ngapi mfululizo. Hii Simba ina watu tofauti. Tena baadhi ya nyota ambao wako Simba Yanga hawana, pelekeni kabisa hiyo.
Kama
Kuna nyota ambao wako pale Simba Yanga hawana.
akina nani hao?
Haya, Yanga wanamcheza kama Anicet Oura pale.
Kule wana Pacome,
Pacome tayari maji ya jioni ile.
wana Buba,
Buba anafanya nini? Buba akifika
si winga.
kwenye box anapiga pasi. Anicet Oura yule. Oura. Unaangalia mpira wapi nyinyi ndugu zangu? Anicet Oura akiwekewa mpira na mahaba mazito sana na box. Yaani kwanza kuchukua mpira kwenye mguu wake, huo umekula ukashiba. Chuma kinaficha mahali katikati ya watu wawili, anapita na anaingia ndani ya box anatoa pasi. Contribution yake ni kubwa. Issue inakuja kwa watu ambao wanapaswa kufunga, labda mtihani wa kwao. Lakini Anicet Oura pale Yanga hakuna. Aina ya Anicet Oura alikuwa ni Pacome kipindi alivyokuwa na waka. Angalia katika mechi Pacome alizocheza za ligi pamoja na mechi za kimataifa msimu huu amefanya kitu gani? Kwa Pacome kutoka kuitwa Pacome Zouzoua ambaye alikuwa Zizu wa Ivory Coast, alikuwa top. Pacome anaanza kushuka taratibu.
Drop
Yaani grafu ya Pacome inaanza kushuka. Sasa wakati Pacome anashuka, ameingia mfalme mwalimu wake Anicet Oura, kwa sababu mwalimu wa Pacome ni Anicet Oura walivyokuwa ASEC Mimosas.
Asitora pale Ivory Coast.
Sasa Pacome alikuwa anarogea bench, Anicet Oura anazima pale ndani. Unapata vizuri. Sasa unaona Anicet Oura amefika, ameanza kuonyesha madude, anafanya madudu ya hatari. Alafu wakati huo ndo mpya yani. Unaweza kusema labda alikuwepo Simba miaka mitatu minne, lakini ndo mchezaji mpya kwenye kikosi na bado akawaka. Sasa una Anicet Oura amewaka. Kuna mtu kama Ino Joseph Loemba ambaye anapiga sana pasi, ana energy. Watu wote hao ni creative kweli kweli na creativity hali ya juu. Chama yule pale. Alafu angalia pale unampata Libasi Gwe. Alafu ukiangalia chini Maurice Abraham hajacheza mechi mpaka sasa hivi anataka mechi. Kwa hiyo Yanga hakutani na timu ile. Yanga hakutani na timu ile waliokuwa wanaionea wanavyojisikia ya kina Chefondo Maloni. Yaani Maloni mara akajivunja mnaweka magoli. Mara sijui yule jamaa alijivunjaga nani yule akatoka.
Inonga Baka.
Inonga Baka, yeye nakumbusha vizuri. Inonga Baka mara akajivunja akatoka. Haya, mara mmemvunja Kibu, Kibu ndo alikuwa anapambania dabi, Kibu anatoka, watu wanafanya wanavyotaka. Sasa awamu hii ukiangalia pale Simba Sport wachezaji ni wapya, eneo la ulinzi kocha Steven Barker amekuja kuibadilisha, ameondoa wote. Kaondoa wote, na bahati mbaya asilimia kubwa wachezaji waliokuwepo wengi wao hawapo. Abdulrazak Hamza maskini ya Mungu majeruhi, Wilson Nangu maskini ya Mungu naye majeruhi kaumia.
Kakaa pembeni kaumia. Tuwaombee warejee mapema.
Tuwaombee warejee haraka sana, kwa sababu kuna watu wanajimilikisha namba pale, lakini ukiangalia tayari washamwacha Shamu Karabwe pale. Sasa yuko Rushine Rock ambaye ni South Africa, kapteni kashapewa usinga, yuko pale, unaona balaa lake.
Kapteni sasa hivi huyo.
Kusanya mabeki wako wote wa ligi kuu unaowajua, hawamfikii hata robo Rushine Rock.
Wengine jana wanapiga kung fu pale KMC.
Anapiga ngumi pale chini, mtu anamtisha mtu anataka kumzima. Ila Baka Baka kamtisha mtu anataka kumzima. Baka wadudu gani anamtembelea kichwani?
Yule sergeant yule.
Yule sajenti aache swala lake usajenti, yeye ashakuja kwenye mpira. Huku kuna kitu inaitwa play fair, be positive. Fair play gani kwa fire pale sasa. Na Baka atafungiwa tena. Katoka kufungiwa mechi 5, anafanya utoto tena jana, anataka kumshindilia mtu ngumi pale. Kwa hiyo mwisho wa siku ile pale ni mbaya, kwamba kuna ishara kubwa ulikuwa unataka kufanya, unahatarisha. Je, yule jamaa naye angejibu ilikuwa mbaya. Kwa hiyo kamati ya sasa 72 inaangalia. Sasa ukija kwenye eneo la ulinzi, Simba una Rushine Rock, Ismail Olivia Toure. Hao wote wamekuiva. Sasa hizo wanapiana maelekezo.
Bado una kibabage kule mbavu ya kushoto.
Kibabage sasa hizi anautaka, jana alikuwa kama daktari anamsindikiza Banda atolewe, Banda akajidondosha. Alafu ukiangalia kule Duchu Shomari Kapombe. Pale kati Yusuf Kagoma, Alassane Kante amepona. Amesha ndani yake imeisha adhabu yake.
Maodo huyo fundi kweli kweli.
Maodo, Mwite Caicedo fundi sana. Alafu Loemba ndio kumsaidia, bado kuna Morris. Simba amekamilika.
Alafu kuna Chama.
Alafu kuna Chama pale, mwalimu yule kule juu na yeye kuna kitu inamtafuta mwalimu, unajua kamati Kwa hiyo kama kamati itamwacha acha mwalimu aende kwenye dabi, Simba atakuwa amekamilika kweli kweli. So kwangu mimi Yanga wasije wakafikiria kwamba wanaenda kukutana mechi mchekea, wanaikuta labda Simba ile ile waliozoea, wakutana na Simba tofauti, Simba yenye wachezaji waliokuwa kamili kweli kweli, tena wanautaka kweli kweli mchezo. Sasa imagine ingekuwa ni timu mchekea mchekea, jana wanacheza na Dodoma pale, Dodoma wameng'ata meno vile, wanafungwa wale.
Kama uliona kuna nafasi pia Dodoma walikosa dakika ya 80 huko.
Kuna muda alafu mwamuzi ilibidi apulize kipenga. Kuna muda mwamuzi, alafu jana Simba bwana washukuru. Hata ule mwamuzi unajua jana alikuwa anawapendelea. Kuna namna ambavyo mwamuzi alikuwa anasikilizia tu itokea hata penalti kuna deki. Kuna muda alipinduliwa pale Kibabage, mwamuzi akafanya alitaka kufunika, lakini kuna roho ikamwambia hebu acha. Hebu shetani. Hebu shetani ashindwe, hebu niondokee shetani. Yaani Kibabage alipopinduliwa mwamuzi akafanya mimi nikasema anafunika yeye, lakini akapiga moyo konde. Kusema kweli mwamuzi alikuwa anatafuta kufungiwa, lakini kuna kesi ipo ya Dodoma. Dodoma jana akafanya makosa. Kwanza walikuwa wanapoteza muda, ikaongezwa dakika 9, na bado katika hizo dakika 9 bado akawa anapoteza muda. Walikuwa wanacheza utoto jana. Kweli walikuwa wanataka zile pesa, lakini kwa utoto. Lakini kingine Dodoma Jiji jana ukiangalia hata wasimamizi wa bodi waangalie, mipira ilikuwa michache sana, ball boys wanaorusha mipira ilikuwa ipatikani. Siku mipira michache hata mitatu haifiki. Yaani watu waenda kutafuta mpira huko ndio waje urushe, muda unaondoka. Lakini kingine Dodoma Jiji jana walifanya sub bila kufuata utaratibu. Kuna sheria ipo hapa.
Inasemaje?
Simba wanapona nini kaka?
Kama walifanya sababu bila utaratibu, inaweza Simba akakata rufaa akataka pointi 3 bwana hapo.
Simba. Sasa Simba yeye akapata kitu hapa jamani. Ngoja tuambie watu hapa, labda Simba kuna kitu cha ziada wanapata hapa. Bana jana kanuni kwanza ya 17 ibara 32 inasema timu inaruhusiwa kufanya mabadiliko ya wachezaji watano tu kwa awamu zisizozidi tatu. Wachezaji watano mara tatu.
5 kwa mkupuo wa mara tatu.
Dodoma jana walimtoa dakika 46 Augustine Sata, akaingia Anderson Solomoni. Dakika ya 73 akatoka Kelvin Hamduni akaingia Daudi Rashid. Dakika 83 akatoka Faraji Kayanda akaingia Elias Maguri. Dakika 92 akatoka Salmini Hoza akaingia Dickson Muhilu. Dakika 97 akatoka William Edgar akaingia Waziri Junior Shentembo. Adhabu inasemaje? Timu itakayobadili wachezaji zaidi ya watano inapoteza mchezo wa kutozwa fine, sio point 3. Kwa hapo ndugu zangu wa Simba, hapo hampati kitu.
Yaani hapo walijua hapa tunaenda kuchukua pointi 3 tulizozikosa uwanjani, tunaenda kuzichukua kwenye kanuni.
Si ndio Simba ameniambia mimi kuna muda watu wameni-DM bana, tuambie bana ile kanuni inasemaje, huenda tukapone hapo. Sasa ndo nawajibu hapa kwamba timu itakayobadili wachezaji wasiozidi watano ila kinyume na utaratibu wa awamu tatu uliowekwa inatozwa fine pekee. Sawa eh? Kwa hapa hakutakuwepo na pointi 3. Hapa ni fine ambayo bodi ya ligi wanaenda kujilia tu, wanaenda kujilia pesa zao. Kwa hiyo Dodoma Jiji haya yote waliyajua, ili mradi tu kuwavuruga Simba, kuwatoa mchezoni, ili mradi tu kuharibu kisaikolojia, ili mradi tu kupoteza pia na muda, sababu kuna muda wachezaji walikuwa wanatolewa, unaona wanatembea hawataki kwenda na mambo kama hayo. Lakini kuna kitu kingine, Selemani Mwalimu jana kafanya balaa. Selemani Mwalimu kazua balaa.
Hapo tukutane baadaye kidogo, tutalipiga hilo.
Unanichelewesha bana. Kwa unataka tuongee hiyo baadaye?
Hiyo baadaye hiyo.
Sawa, hamna shida.
Basi tutakutana baadaye.
Haina shida.
Sawa sawa.
Poa.
Hapo.